Maliyaga TV, kuwa wa kwanza kusubscribe, kulike au kucomment.
Januari hii. Hapo unayemuona hivi sasa ambaye anashuka hapo ni Haruna Niyonzima ambaye naye alikuwa sehemu ya kikosi cha Young Africans ambacho kilicheza fainali dhidi ya watani wao Simba Sports Club na kuibuka na ushindi katika mikwaju ya penati, na tayari sasa ndio kikombe cha Mapinduzi 2021. Huyo sasa ni Kabwili akiwa na hanikiza, na utakiona kikombe hicho kimewekwa ufito mzuri kabisa, kimeandikwa winner wa Mapinduzi Cup Young Africans, na tayari mashabiki na sisi ilibidi tupite chini mwanangu, huku juu.
Wamewasili muda mchache kutoka sasa, na unaweza kushuhudia hilo ni basi makuu mkubwa kabisa wa mashabiki wao pia na wanachama. Unaweza ya Yanga ikiwa na umma mkubwa.
Kuna gari nyuma kule.
Bakie kwenye space.
DJ, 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 DJ. Yanga oye! Yanga oye! Mbona kama siwasikii hivi?
Viongozi wote naomba tusogee mbele kwenye viti hapa. Tuchukue nafasi kwenye viti viongozi. Viongozi tuchukue nafasi kwenye viti. Kamati ya utendaji na technical bench tusogee mbele kwa ajili ya kile ambacho kitaendelea punde. Na wananchi, naomba utulivu kidogo, dakika chache. Ukiliona hili kombe unakumbuka nini? Unakumbuka nini?
Asante sana, asante sana. Asante sana kwa kila mtu amefika hapa. Na kitu kikubwa ni kushukuru kila mtu hapa, na nawaza kama sistahili pongezi mingi sana juu kazi yangu iko rahisi. Kama una wachezaji wa hivi hauwezi kuwa na kazi ngumu.
Pongezi zenu na shamra shamra zenu zote ziende kwa wachezaji.
Tunawapenda sana.
Sisi kama benchi la ufundi na Juma Mwambusi, Vladimir Hafizi, Ija Hafiz, Mposo, Mpogoro, Penta, Sadiki, Jacob, watu wote tunahakikisha kama huyu ni mwanzo. Tusiende tukakaa nyumbani ase tumemaliza. Hapana, tunajua hilo, tunajua hilo sana, tunajua hilo na tunahakikishia kama tunaenda kupumzika, tutie akili yetu sawa, turudie kwenye mzunguko wa pili na nguvu zaidi juu tunajua kama utakuwa mzunguko mgumu sana, patakuwa FA. Lakini kitu kikubwa, ili kombe sio la kwetu, ili kombe ni la kwenu. Ile miaka yote mmemaliza, mko mnapita machochoro, watu wakikuona unavaa jezi ya Yanga unajificha. Sasa ule wakati umeisha.
Yes! Kocha kasema utekelezaji.
Kitu cha mwisho ni message nataka kutoa kwenu. Furaha tunaitumikia. Mimi niko binadamu, siwezi kuambia sasa kesho utabeba taji tena na ingine, hapana. Lakini chenye mimi nakuhakikishia, kesho kuja mpirani utapata burudani hiyo, mimi ndio naweza kukuhakikishia. Asante sana.
Piga kelele kwa Cedric Kaze. Yaani hapa ukiweka Onyango naweka Kisinda.
Asante kukabwa na bodaboda.
Haruna Niyonzima, karibu zungumze na wana. Yanga wewe, mpige makofi kwa ajili yenu. Ya, asante sana. Mimi niseme kwamba nawashukuru sana. Naamini bila nyinyi sisi si kila kitu, au sio? Pigeni makofi tena kwa ajili yenu. Asante sana, asante sana. Haya, asante sana. Nimerudi na makombe yangu, au sio? Haya, shukrani sana. Tusikilizane kidogo. Mimi nataka nichukue fursa hii kuwashukuru wachezaji wenzangu. Mimi naamini hakuna kombe dogo, na mnajua Mapinduzi ya historia kubwa sana Mapinduzi. Sawa, kama alivyosema mwalimu wetu, ili kombe sisi ni la kwetu na tumeenda kuwatafutia nyinyi, au sio? La mwisho kabisa, sitaongea maneno mengi. Mimi naamini mmekuwa na sisi bega kwa bega, tunasafiri pamoja, tunateseka pamoja. Mwaka huu ni mwaka wa nani? Mwaka wa nani? Sijasikia, sijasikia. Basi inshallah tumuombe Mwenyezi Mungu ndio kila kitu. Napenda sana. Asante, asante. Nataka kusikia shangwe.
Mzee wa kukabwa na bodaboda.
Haruna Niyonzima, karibu zungumze na wana. Yanga wewe, mpige makofi kwa ajili yenu. Ya, asante sana. Mimi niseme kwamba nawashukuru sana. Naamini bila nyinyi sisi si kila kitu, au sio? Pigeni makofi tena kwa ajili yenu. Asante sana.
Asante sana. Haya, asante sana. Nimerudi na makombe yangu, au sio? Haya, shukrani sana. Tusikilizane kidogo. Mimi nataka nichukue fursa hii kuwashukuru wachezaji wenzangu. Mimi naamini hakuna kombe dogo, na mnajua Mapinduzi ya historia kubwa sana Mapinduzi. Sawa, kama alivyosema mwalimu wetu, ili kombe sisi ni la kwetu na tumeenda kuwatafutia nyinyi, au sio? La mwisho kabisa, sitaongea maneno mengi. Mimi naamini mmekuwa na sisi bega kwa bega, tunasafiri pamoja, tunateseka pamoja. Mwaka huu ni mwaka wa nani? Mwaka wa nani? Sijasikia, sijasikia. Basi inshallah tumuombe Mwenyezi Mungu ndio kila kitu. Napenda sana. Asante, asante. Nataka kusikia shangwe. Eh?